BMG pamoja daima.
Kwenye mkoa huu wa Tabora, eneo linaloongoza kwa uchimbaji wa madini ni wilaya ya Nzega. Wachimbaji wadogo peke yake wa wilaya ya Nzega, biashara ya dhahabu walioifanya kwa kipindi hiki inafika shilingi bilioni 7.52. Wilaya inayofuata ni wilaya ya Igunga na wilaya nyingine zina kazi hizo. Lakini mama, katika mkoa wa Tabora watu waliobeba historia ya uchungu wa madini, na naweza kusema Tanzania, ni wilaya ya Nzega. Watu hawa unaoona hapa mama, hawa ndio walikaribisha mwekezaji mkubwa miaka ya nyuma, akachimba akawaachia shimo kubwa kule, na wakaambiwa hili shimo litajaa maji kwa muda wa miaka 20. Mama, ukienda kwenye hilo shimo maji hayajawahi kujaa, shimo limebaki. Na kwenye shimo hilo watoto wa Nzega wengi wamefariki dunia. Kwa kipindi cha miaka 3 vifo vya vijana 8 wamefariki na vijana 6 wamejeruhiwa. Lakini aliyefanya hivyo alishaondoka na dhahabu imeondoka. Ninajiuliza mama, usingekuwa wewe na Dr. John Mapombe Magufuli, nchi hii ingekuwa wapi? Najaribu kuwaza wananchi wa Nzega ambao walipigwa mabomu wakiwa wanatetea rasilimali zao, usingekuwa wewe na Dr. John Pombe Magufuli, kilio chao kingekuwa wapi? Najaribu kujiuliza, alitoa wapi ujasiri kampuni ya Resolute kuondoka na deni la service levy ya shilingi bilioni 10 na hagusi na mtu na hasemwi na mtu na bado ana leseni bado zinalindwa na serikali. Mama, najaribu kujiuliza, msingekuwa nyie na uchungu wa rasilimali hizi, nani angesimama kusema? Lakini mama, ninao ujasiri kwa sababu nyie viongozi wakuu, wewe pamoja na Mheshimiwa Rais, mmeonyesha njia ya kuonyesha wivu wa rasilimali hizi. Leo nimesimama hapa mama, Buzwagi wanafunga mgodi, walitaka kuacha shimo kama waliloacha pale Nzega. Tumewaambia samahani, tueleke jagi, fukieni shimo lenu, pandeni miti, mrudishe mazingira kwenye hali yake ya mwanzo. Historia ya Nzega hatutaki kuiona Kahama. Mama, maeneo mengine tumeachiwa mashimo, ukienda Tulawaka wale watu wa Biharamulo wana mashimo, dhahabu imekwenda, umaskini umebaki. Nataka niwapeni faraja watu wa Nzega na nawaomba mnisikilize. Serikali ya awamu ya 5 kipaumbele chake ni Mtanzania, sio mtu mwingine. Mwalimu Nyerere alisema tusichimbe madini mpaka tujiandae, akaacha kuleta mtaji mikubwa kutoka nje. Alijua Watanzania hatujawa tayari kusimamia rasilimali hizo. Sisi hatuwezi kutumia elimu zetu kuwaibia Watanzania. Hapa niliposimama, Mheshimiwa mbunge amezungumza hapa Bashi kwamba ziko leseni za Mabangu na Resolute. Hiyo ni kampuni moja iliyobadilisha jina, imemiliki maeneo mengi. Ukienda Kahama wana maeneo, ukienda Mbogwe wana maeneo, na hapa Nzega wana leseni 29 wamezishikilia. Na katika leseni zote 29 mama, zinazofanya kazi nne peke yake, nyingine wamebakisha, wanategesha watu wavumbue waje waondoe. Naomba kutoa taarifa mbele yako mama, leseni zote, na kama mnadhani natania, niangalieni machoni, zote 29 tunazifuta, tunawapa Watanzania wachimbe. Lakini mama, wakati tunakuja hapa kuna bango lilikuwa limeandikwa maneno na wametumia lugha ya kiungwana sana, sitaki kulisoma, nimelibeba ili wajue kwamba mama, kwenye ziara yako hatuigizi. Kila bango linalotokea linasoma na linafanyiwa kazi. Wameomba maeneo ya kuchimba kwenye kata ya Rusu. Nataka nikupe taarifa mama, tulishawapa leseni 3 eneo la Rusu. Pale Rusu tuliwapa vikundi viwili. Kikundi cha kwanza kinaitwa Umoja, kikundi cha pili kinaitwa Ujamaa. Changamoto waliokutana nayo ni maji mengi kwenye uchimbaji wao. Mimi nilidhani na nyie mtende haki kidogo, mshukuru tulishawapa, halafu mseme mnaomba msaada wa kupatiwa vifaa vya kuchimba kisasa. Hiyo mnampa moyo mama, anajua watu hawa tukiwasaidia wanajua. Jamani, Biblia inasema kwamba shukuruni kwa kila jambo na mumshukuru Mungu na serikali hii, kwa sababu serikali hii inawajali. Ni serikali ambayo inasema ukweli, wala haimo kwenye zile alama za mnafiki zilizosemwa kwenye hadithi za Mtume, ayatul munafiki thalatha. Hawa wakisema jambo, serikali ya awamu ya 5 inatekeleza. Wakisema wanasema ukweli, wakiahidi wanatekeleza, na wala hawafanyi hiana. Nataka niwaambieni taarifa nyingine, ziko leseni zaidi maeneo tumetenga kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Ukienda kule Ukune tumetenga maeneo, ukienda kule Selemi tumetenga maeneo, ukienda kule Magururi tumetenga maeneo, pamoja na eneo jingine Jumla ya kilomita 76.89 mama za mraba tumewatengea wananchi wa Tabora wachimbe, washindwe wenyewe. Lakini yako maeneo mengine pale kwenye eneo mliozungumza la Rusu, tunaangalia utaratibu wa kuwapatia. Changamoto mlionayo watu wa Nzega, hamkubali kuungana, mmegawanyika makundi. Wako watu wanatokea Nzega mjini na wako watu wanatokea maeneo mengine. Kila mtu anataka afanye kivyake. Serikali haiwezi kumhudumia mtu kwa mmoja mmoja. Unganeni, pendaneni, thaminianeni. Nyinyi wana Nzega, hakuna kitu kinachowaunganisha pamoja zaidi ya unzega wenu. Kukatwa kuwa kwenye jimbo fulani au kuwa kwenye eneo fulani haina tija yoyote kama hampendani. Serikali itakuja kuwasaidia, lakini nawasaidia watu wanaoungana. La mwisho, lazima mlipe kodi. Tunafanya biashara ya madini, tunahitaji hizo fedha ili tuweze kubadilisha maisha yetu. Mnapopata fedha, badilisheni maisha yenu. Uchimbaji wa kizamani ule wa kuchimba unakaa baa unaoga bia umepitwa na wakati. Bangabo mwatola mtenamala norogokwa mleyo heroko kwa mtenamala jajagi mkakoko bakwingwa kusudi muheshimike. Vinginevyo madini haya hayana maana kwetu. Niwaombe tulipe kodi. Tunaanzisha soko la madini Nzega, na soko hili litakuwa soko kubwa kwenye mkoa wa Tabora, na mimi nina imani litasimamiwa vizuri. Tunaye mkuu wa mkoa anafanya kazi nzuri. Kama ana uwezo wa kwenda kwenye tenki la maji akahesabu nondo, huyo mtu atashindaje kuhesabu madini yanayotoroshwa? Niwaombe tushikamane. Serikali ya awamu ya tano inawapenda, na mama atakuja atawaambieni, serikali hii inataka kuona Watanzania mnabadilisha maisha yenu. Wale mlio kwenye uchimbaji usio rasmi mnarasimishwa. Na kushukuru Mheshimiwa Zetu umezungumza kule Mangoya, tumewapatia leseni, wanashukuru, wanafanya kazi. Tunataka mtoke kwenye uchimbaji mdogo mwende kwenye uchimbaji wa kati, mtoke kwenye uchimbaji wa kati mwende kwenye uchimbaji mkubwa. Tunataka tuone akasha ya Watanzania, Wasukuma wa Nzega, wao ndio wawekezaji wa mitaji na wao wamiliki uchumi wa madini. Niwaombe sana watu wa Nzega, hatuna muda wa kupoteza, fanyeni kazi, unganeni. Serikali hii ni yenu. Hakuna mtu atakuja kuwabadilishia maisha isipokuwa ninyi wenyewe kwa kufanya kazi. Kila mtu afanye kazi kwa kuamini kwamba serikali inamuunga mkono, lakini ninyi muonyeshe mapenzi kwa serikali, kwanza kwa kulipa kodi, lakini jambo jingine la maana sana, kwa kuendelea kuiunga mkono CCM. Kwani ni dhambi? Haya mambo hayakutokea isipokuwa amekuja Rais John Pombe Magufuli na makamu wake Mama Samia Suluhu Hassan anayewapenda Watanzania kwenye mwamvuli wa Chama cha Mapinduzi, mambo haya yanatokea. La mwisho mama, najua mkutano ni wako, nisipolisema hapa nitaenda nitalazwa. Pale Nzega kwenye mgodi ule wa Resolute kuna katabia ka watu kwenda kwenye lile shimo. Mama atakuja siku moja ataniuliza, kwa nini kwenye sekta yangu watu wanakufa? Nihurumieni, niangalieni, msinifanye nikajibu maswali kila siku wana Nzega. Ile shimo ni hatari, msiende huko. Tunawatengea maeneo ya kuchimba na utafiti tutawafanyeni. Kabla hujaingia kwenye hilo shimo, fumba macho, mwangalie mke wako unamwacha na nani. Kabla hujaenda kwenye hilo shimo, mwangalie mama yako unamwachia nani. Mwangalie baba yako, angalie watoto wako. Ile shimo ni hatari. Mlete kwa kachola mpurajo kwenu huko mkoshoka mlema iti. Pato kabisa banane bakimalekila henao. Familia zimelia, wajane wameachwa, watoto yatima wameachwa kwa sababu ya watu kutokujali. Tujizuie. Tunaweza tukawa na njaa, lakini njaa ile haiwezi kuwa muhimu kuliko uhai wetu. Tuthamini maisha yetu. Kila mtu amsimamie mwenzake. Wale mnaokwenda kule msihangaike, serikali hii inawapenda nyie, kuweni na subira. Tunakwenda kuwatengenezea maeneo ambayo ni mazuri, mtachimba kwa uhakika, mbadilishe maisha yenu, msiende huko. Na nikuombe Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, waelimisheni watu hao. Inawezekana tukatumia polisi kuwaelimisha, mimi sipendi approach hiyo. Tuambie pole pole. Mambo ya kukimbizana na mabomu ni zilipendwa, tuambiane, tuheshimiane. Lakini ili jambo lifanikiwe lazima ninyi wenyewe msimamiane. Ndugu zangu, ya Romami taruka kachanjo. Zile nikaongea sana nikamfanana mhubiri mmoja alikuwa anahubiri, watu wakaanza kuondoka mmoja mmoja, akabaki mmoja, mama mmoja amekaa hapo. Akamuuliza, mbona umebaki peke yako? Akamwambia, na mimi ningeondoka ila umekanyaga kanga yangu tu ndio maana sijaondoka. Asanteni sana, Mungu awabariki.
BMG pamoja daima.